Kuoa nyie? Hamtaki kuoa nyie? Mnataka kuoa lakini hamuwezi kuoa kwa sababu namuona nikimchukua mtoto wa watu nitamweka vipi? Sawa sawa. Hali ni hiyo hiyo. Sawa sawa. Kuna nchi kama sisi ambao wameendelea kiuchumi, serikali zinawasaidia vijana waoe, wanawapa mahari, sawa sawa, wanawapa nyumba ili wakae sawa sawa na wake zao. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atatufikisha huko, sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha hapo, kwa sababu hayo ndio malengo yetu, sawa sawa. Sawa sawa, waheshimiwa. Vision yetu ni kuona kwamba katika visiwa vyetu hakuna sehemu inayoitwa shamba, sawa sawa. Kila pahala pawe ni mji, sawa sawa. Mambo yote ambayo mjini yanapatikana yapatikane katika Zanzibar nzima, sawa sawa. Hapa Kitope pawe na umeme wa kutosha, maji ya kutosha, barabara za kutosha za ndani ya mji wenyewe, sawa sawa, maduka ya kisasa, sawa sawa, sehemu za burudani, viwanja vya mipira, sawa sawa. Vyote hivyo tuweze kuvijenga katika kila sehemu ya Zanzibar. Na hiyo inawezekana kwa sababu mimi najua, naamini uchumi wetu utakuwa haraka ikiwa na uongozi ambao unajitambua, sawa sawa. Ukiwa na uongozi ambao unafanya nini? Unajitambua. Vijana sasa hivi kila mmoja ana hamu awe mchezaji mzuri wa mipira, au sio? Na vipaji Zanzibar vipo, hapana? Vipaji vipo, havijaendelezwa tu, sawa sawa. Chini ya serikali ya umoja wa kitaifa itakayoongozwa na CUF, vijana vipaji vyenu vitaongozwa. Viwanja kila pahali, kila kwanza tutaanza kwa kila mkoa kwenda kiwanja chake cha kisasa, halafu tuteremke kwa kila wilaya, halafu tuje kwenye miji sasa, sawa sawa, ili vijana wetu tuweze kuwa train vizuri, sawa sawa. Pengine atoke hapa Makame akachezee Barcelona, sawa sawa. Atoke Abdallah akajiunge na Man U, sawa sawa. Atoke Saidi akajiunge na Chelsea, sawa sawa. Hiyo ndiyo lengo letu, sawa sawa waheshimiwa, sawa sawa waheshimiwa. Na wanawake, michezo yenu ya kike, netball, handball, sawa sawa. Michezo hii ya ndani, kama tennis, table tennis, yote hayo yatapewa kipaumbele, kwa sababu vijana mtakuwa mna kazi, mnashiba, mkitoka kazini mwataka kuburudika, sawa sawa. Mkitoka makazini mtafanya nini? Kuburudika. Hiyo ndio lengo la chama cha wananchi CUF, sawa sawa. Waheshimiwa, nimalizie hapo kwa sababu hatutaki tumalize usiku, lakini kama alivyosema Bimani, twende vizuri. Na sikia na mimi nikishapita hao jamaa wanawaadhibu. Kwa hivyo leo mimi naondoka mwisho hapa, mimi nitaondoka mwisho hapa. Haki